Wanakuja kutugongea milango usiku, wanakuja kutuulia ndani, wanaotutoa vizazi, wananyofua vizazi. Watu wanakuja kustuka, mtu ameshafariki ndani. Watoto wadogo, angalia wataenda wapi? Tunaomba serikali tuweke patrol jamani.
Ni mwendelezo wa taarifa kuhusiana na kifo cha binti wa miaka 15 Dorcas Mgua ambaye alifariki baada ya kupigwa na kitu kizito na mtu asiyejulikana katika mtaa wa Chang'ombe, kata ya Ihumwa, mkoani Dodoma. Binti huyu mkazi wa mtaa wa Majengo, kata ya Mtumba, alikuwa akimsindikiza mama yake mzazi kazini ambaye hujishughulisha na biashara ya kutengeneza bagia katika kituo cha daladala Chang'ombe, kata ya Ihumwa. Msiba huo umekuwa gumzo katika eneo hilo na kupelekea wananchi wa mtaa wa Majengo, kata ya Mtumba, jijini Dodoma kubeba mabango wakati wakielekea kwenye mazishi ya Dorcas, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Mtumba aliyeuawa na mtu huyu asiyejulikana. Tumefika katika eneo ulipotokea msiba huo kwa ajili ya kujua sababu za wananchi hao kubeba mabango, hasa wanawake.
Yani tunaomba serikali tusaidie, hata tuwekee patrol majumbani kwetu jamani. Wanatufuata mpaka kwenye majumba, wengine wanaume zetu hawakai majumbani, tunakaa na watoto. Wanakuja kutugongea milango usiku, wanakuja kutuulia ndani, wanaotutoa vizazi, wananyofua vizazi. Watu wanakuja kustuka, mtu ameshafariki ndani. Watoto wadogo, angalia wataenda wapi? Tunaomba serikali tuweke patrol jamani, ituweke patrol sisi. Hatujui muda gani wanakuja, hatujui saa ngapi wanakuja sisi. Wanakuja saa 8 za usiku, wanakuja saa 10, wanakuja saa 6. Sisi hatujui, tumelala ndani, tunakuja kumgongoa milango. Tunaomba Mungu atusikilize. Serikali tunaomba itutetee sisi. Maeneo haya jamani ya Mtumba yote, hamna mtu asiyejua kuna matokeo ya kikatili kila siku. Wengine tuna watoto wadogo sana jamani, tunaomba tusaidie sisi. Tunaenda wapi sisi? Tunakimbilia wapi? Ndo tumejenga huku, tunaishi huku. Mungu wangu tusaidie Mungu.
Zaidi sisi tuko katikati ya nchi, vituo vya polisi. Kwa nini sisi wanawake? Kwa nini? Mungu tusaidie. Tujifiche wapi? Sisi ni wazazi. Tukimbilie wapi Yesu?
Tunaisha wanawake, tunaisha sisi. Wanatuonea watoto wetu wadogo, tunapeleka wapi wanetu jamani? Hebu angalia wanetu wanavyohangaika, wanateseka, wanauliwa jamani. Wanawake tunauliwa, tunatolewa vizazi jamani.
Oh, Mungu. Hapana, tumechoka. Hapana, tumechoka. Oh, Mungu tuhurumie.
Mimi jina langu ninaitwa Rosie Simon. Hali ya mtaa huu wa Ihumwa, wanawake kwa kweli tunauawa, tunapiga. Alianza mama mmoja alipotea tu, ametoka kukata mkaa, kaondoka saa 12 akapotea. Hilo hatukukaa sawa. Baadaye kuna mwingine alienda, wameenda kwenye kuni wakapigwa. Yule bahati walikuwa na mwenzake wawili, bado wanakurukushana hapo, wanapigana, akapatikana baba mmoja. Alipomwona baba yule akawaacha, yule mama kaugua, amepona, yuko hai. Lakini ni mara nyingi ndiyo hii, hata akiona makelele kama haya itatulia. Baada ya miezi kadhaa tena limeibuka. Ndio hili tukio la jana la huyu binti. Kuna mama mmoja walimkuta ndani kule, naye walikuta ameshaoza na kuoza, ameuawa. Ndio yule kule ambaye tunasema wanaenda kuzika kule.
Naye leo naye vile vile naye aliuawa jana hiyo, alikufa huyu binti na huyu mama. Sasa ukiangalia wengine watoto wadogo wanauawa, vijana wanasema labda wanachonganisha wanaume na wanafunzi, na sisi wamama tunapigwa tu, tunaonelewa. Sasa tunaishije? Tunashindwa kuelewa serikali yetu sijui inatusaidiaje. Ulinzi shirikishi sijauona kwa kweli, sijauona. Mimi kwa wangu nasema sijauona. Ndio hiyo tu nisikia kwamba wanafundisha wale ili waendelee kulinda, lakini sijawaona mtaani wakizunguka. Maana walinzi kuanzia zamani walisemaga patrol, sungusungu, tulikuwaga tunawaona vijijini wanazunguka, lakini hapa mimi sijawaona mtaani kwangu pale, labda wanapita hapo. Sasa ndio tunajiuliza kwa nini wanauawa kina mama tu, na kama hivyo tunavyosikia kwamba wanaua, wakiua wanachukua kizazi. Sasa hatuelewi kwa nini wanawake tu tuuawe, na wamama mabibi wengi kama mimi waliouawa umri kama wetu huu. Mimi huo uongo kusema kwamba wanagonganisha wanaume, kwa kweli siwezi nikasema hilo, sijajua na siamini. Nalisikia tu vijana mabinti kama hawa mbala ni ya vijana wanasema, wengine wanasema tunagonganisha wanaume, na mabibi je? Na wanafunzi je? Sasa kama mwanafunzi kama huyo naye kagonganisha mwanaume gani? Mubibi kama mimi hapa nitagonganisha sinywi pombe? Labda awe mlevi huko watasema ndio, lakini wenyewe sio walevi na hawana uhakika kwamba kweli wanagombanisha wanaume. Kama wanagombanisha wanaume, kwa nini wasiuawe huko vilabuni? Kwa nini wawafate mapolini? Kwa nini wawafate mtaani? Kama huyu tu anatoka kujitafutia riziki akapigwa.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Katabaro, afisa wa polisi kata ya Mtumba. Kwa niaba ya jeshi la polisi tumepokea taarifa hizi kwa mshtuko mkubwa sana na masikitiko makubwa sana, kwani ni tukio ambalo ni la kuogofya kwa kweli, nasikitisha sana, na niwapo pole familia pamoja na wanajumuiya wote wa kata ya Mtumba kwa tukio hilo, hususani wanafunzi ambao ni wanafunzi wenzake na marehemu. Poleni sana. Nipende kuongea yafuatayo. Ndugu zangu, huwa tunasema siku zote mpelelezi namba moja ni wanajamii wenyewe. Lakini ndugu zangu wana Mtumba, kumetokea tatizo, kumekuwa na shida, si shida inatoka wapi? Kutokutulisha hizo taarifa na tukazifanyia kazi. Tuna imani kwamba hawa watu wanaofanya vitendo vya namna hii ni watu tunaoishi nao kwenye mazingira yetu sisi wenyewe. Wapo vijana wanaishi kwenye maeneo ambayo unamuona hujui anafanya kazi gani, ana analolifanya, anatoka anarudi, lakini mwananchi wa kawaida ambaye yuko jirani naye atoe hata taarifa hata kidogo. Jamani, hawa watu tuko nao, tunaishi nao. Ukiona mtu wa namna hiyo hamuelewielewi kwenye eneo lenu, tupeni taarifa. Ndio maana jeshi la polisi likaona kuna umuhimu wa kuleta maafisa kwenye ngazi ya kata ili kusudi itokea jambo lolote, mwananchi wa kawaida, we nitumie hata ka message, tuma hata ka message au njoo ofisini pale, afande, kuna 1 2 3, sisi tutalifanyia kazi. Kwa hiyo niwaombe wananchi, hebu muunganeni na sisi. Mimi na imani wahalifu ni wachache sana kuzidi sisi. Kwa hiyo mkiungana na sisi, haya matukio hatutayaona tena. Tunalia na kituo cha polisi, lakini kituo cha polisi kipo pale, pamoja na kwamba bado ni kidogo, lakini kipo kinafanya kazi masaa 24. Njooni mtupe taarifa. Na kabla sijamaliza maongezi haya nitatoa namba yangu ya simu. Taarifa yoyote ulionayo usione ni ndogo, itoe, niambie. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ndugu zangu, tokea tumepokea taarifa hii ya mauaji haya, jeshi la polisi tuko kazini. Tuko kazini, vijana wetu wako kazini. Tulishasema kuhusiana na swala la ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi ambao tunatarajia nyinyi wananchi muungane na sisi ili kuhakikisha mitaa yetu na maeneo yetu yanakuwa salama.
Jambo hili tumekuwa tukiliimba, jambo hili tumelileta kwenye vikao mbalimbali na mikutano ya hadhara, tukiwataka nyinyi wananchi kuwezesha vile vikundi vya ulinzi shirikishi. Wananchi mmekuwa wagumu katika hilo. Ndio maana sichelei kusema kwamba hamko upande wetu, ndio maana haya mambo yanatokea. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, hili jambo tutalileta kwa mara ya tena. Kikubwa ni ushirikiano kati yenu na sisi. Tunaomba tupate taarifa mbalimbali kutoka kwenu ili tuendelee kuzifanyia kazi. Nina imani kama nilivyotangulia kusema kwamba wahalifu ni wachache, tutaenda kukamata na kutokomeza haya majanga yanayotokea.